Tundu Lissu amedai kwamba wasiojulikana wanapanga njama ya kumzuru. Naibu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu amedai kuwa watu wasiojulikana wanapanga kumdhuru wakati ambapo chama hicho kinakaribia kufanya uchaguzi wa mwenyekiti. Katika chapisho lake katika mtandao wake wa X, Lissu alisema kwamba watu wasiojulikana wanapanga kumdhuru, halafu badala yake anakwambia wamsingizie mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye ndiye ambaye ametekeleza shambulio hilo. Amesema kwamba watu hao wamekuwa wakitekeleza mauaji kwa watu wasio na hatia kisha wanasingizia watu wengine ili ambao wanahusika wasiwajibike au udhalimu ambao unaufanya. Anakwambia enyi watu wabaya ambao mjulikanao kama ni watu msiojulikana, nimezisikia njama zenu, mnataka kuniumiza alafu kisingizie kiwe cha mwenyekiti wetu wa chama, ameandika Lissu. Chadema inaelekea katika kilele cha uchaguzi wa ndani wa chama hicho, huku Lissu akitazamiwa kuchuana na Mbowe katika nafasi ya juu kabisa zaidi ya chama hicho, na tayari jambo hilo limezua gumzo na hata nyufa baina ya wafuasi wa kambi za Lissu pamoja na Mbowe. Wanasema ndivyo ambavyo mlivyofanya wakati wa kifo cha marehemu Chacha Wangwe, ndivyo ambao mlifanya tena wakati mliponishambulia tarehe 7 Septemba 2017, na ndivyo tena mlivyofanya miezi michache iliyopita ambapo mlimteka nyara na kumuua mzee Ali Muhammad Kibao, alisema Tundu Lissu katika chapisho hilo katika mtandao wake wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Mwaka wa 2017 Lissu alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana nje ya makazi yake katika jiji la Dodoma alipokuwa akihudhuria vikao vya bunge. Lissu alilazimika kukimbizwa Nairobi, Kenya kwenda katika matibabu na baadaye Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Lissu amesalia na ulemavu wa kudumu kutokana na shambulio hilo. Hakuna aliyekamatwa au wala kufunguliwa mashtaka kutokana na shambulio hilo, huku Lissu mwenyewe akilaumu serikali na utawala wa hayati John Pombe Magufuli kwa kutekeleza shambulio hilo. Wanasema tuhuma ambazo serikali ya Tanzania imezikanusha vikali. Lissu alisalia ughaibuni baada ya matibabu yake ya kuhofia usalama wake na kurejea Tanzania mwaka wa 2020 kugombea urais pamoja na Magufuli. Mara baada ya uchaguzi, Lissu alikimbia tena Tanzania huku akitoa shutuma kuwa kuna mipango ambayo imepangwa ili kumshambulia tena. Lissu alirejea nchini Tanzania baada ya Rais John Pombe Magufuli kufariki na Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, na alisema kuwa amepatiwa uhakikisho wa usalama wake.